Mahakama imetoa hukumu kwa Harmonize kuilipa benki ya CRDB kiasi cha shilingi milioni 103, ikiwa hilo ni deni, lakini pia kuilipa fidia ya shilingi milioni 10 na gharama za kesi. Hii sasa ni kwa mtu mwingine anaweza kujiuliza, hii ni taarifa ambayo imetoka mapema ambayo wameitoa Jamii Forum, na walieleza kwamba Harmonize alichukua mkopo mwaka 2019 kwenye benki ya CRDB ambao ni shilingi milioni 300, na huo mkopo ulipaswa kulipwa ndani ya miaka 3, na huo mkopo pia ulikuwa na riba ya asilimia 18 na uliambatana na masharti ambayo ilikuwa ni kwamba Harmonize alipaswa kufungua akaunti yake ya kibiashara kwenye akaunti ya CRDB na kudeposit kiasi cha shilingi milioni 100 na kuifanya hiyo kuwa akaunti yake kuu katika benki hiyo, kitu ambacho upande wake Harmonize hakutekeleza. Kwa hiyo wameenda inavyoonekana Harmonize hakuweza kulipa hilo deni na kuweza kufuata hayo masharti. Kwa hiyo mwisho wa siku CRDB wao wakaamua kufungua kesi, na kesi hiyo hatujaambiwa kwenye taarifa kwamba ilifunguliwa muda gani, lakini baada ya kesi kufunguliwa mahakama inaonekana ilimsii, inasema ilimsii Harmonize kuhudhuria mahakamani, lakini Harmonize mara kadhaa hakuweza kuhudhuria mahakamani, na mahakama imeamua kutoa hiyo hukumu sasa ya Harmonize kutakiwa kulipa deni la shilingi milioni 103, lakini pia kulipa fidia ya milioni 10 pamoja na gharama za kesi. Gharama za kesi hazijatajwa hapo. Kwa hiyo ni kiasi hicho hapo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.